Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika hekima yetu. Dunia bahari ina mawimbi, siione shwari ikamba simbi, ukiivinjari ina vitimbi, mbisho na tufani zisumbuao. Huu ni ubeti ulioandikwa miaka hiyo ya 50 kweusi na manju mtawa kabisa Sheikh Kaluta Amri Abedi. Wamanyema walimuita Simba Lumona. Sijui lina maana gani. Ngoja kuna siku nitamuuliza mjukuu wake mmoja hapa. Dunia ina mambo na majina ya aina aina. Wanasema dunia ni tambara bovu, dunia duara, dunia watu na kadhalika. Mtunzi wa Al-Inkishafi aliitolea uvivu kabisa, akaiimba ayuhal maghururi ina hadaa dunia. Na kwetu kuna methali isemayo dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Huwa siachi kujiuliza dunia ni nini hasa. Wasanii wa zamani waliwahi kuimba dunia ni watu, dunia si ardhi. Wanasayansi wanatufafanulia kwamba dunia ni sayari ya tatu kutoka kwenye jua, ndiyo pekee ijulikanayo kuwa yenye hazina ya maisha ya viumbe hai. Kwa mujibu wa vipimo vya radiometric na vyanzo vingine, umri wa dunia unakadiriwa kuwa takriban miaka bilioni 4.5 hadi sasa. Kwao dunia ni sayari yenye nguvu za mvutano zinazoingiliana na sayari nyinginezo katika anga, na bilhusus jua na mwezi. Wanasayansi hawana dogo bwana, wanaendelea na udaku wao ambao wenyewe wanauita Earth definition. Eti kutokana na mvutano huo ndio maana dunia imejikuta ikizunguka jua kwa siku 365 na robo. Dahari hiyo hujulikana kama mwaka kidunia. Na katika muda huo huo dunia hujizungusha yenyewe katika mhimili wake mara 366 na robo. Hujizungusha kuelekea upande wa mashariki, au kama wenyewe wapendavyo kuita kwa mbwembwe kwa kutumia neno counterclockwise. Hapa ndipo na usiku na mchana, hapa ndipo usiku na mchana hutengenezwa. Inaainishwa pia kwamba dunia ni sayari yenye mada inayokadiriwa kuwa na kilomita za ujazo za mraba zipatazo 197 trilioni, ambapo asilimia yake 71 ni maji na 29 ni nchi kavu. Eneo la dunia linasemwa kwamba lina ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo milioni 510,072,000, ambapo kati ya hizo kilomita 149 milioni ni tu ndizo ambazo nchi kavu. Bwana, wanasayansi wanaturumba ndefu na huwa hawaishiwi vigezo na ushahidi. Ngoja tuwafunikie kombe mwanaharamu apite. Hata hivyo bado ninajihoji akilini, ndio kipi hiki kiitwacho dunia? Je, ni hizi mada yabisi, vimiminika hewa na hewa vinavyochanganuliwa kwa kina na akina Newton, Einstein, Abdussalam na wenzao? Hapana, mimi bado sijaelewa. Wanafalsafa nao wanaiainisha dunia kivyao vyao. Kwao dunia ni furushi nene la maana. Kwa namna fulani wao hufunguka kuwa dunia ni kila kitu kinachodhihirisha maana ya ukweli na uwapo katika ulimwengu wa kimwili. Kwao swali la dunia ni nini hadi sasa kwa namna yoyote ile halijapatiwa suluhisho. Hapo sasa wanadai kwamba kila uchao maana hasa ya ukweli kuhusu dunia hukosewa, kwani wanaamini kuwa kwa mujibu wa maana yao kwamba dunia ni ukweli na uwapo, na lazima dunia kiwe ni kitu cha kudumu kisichobadilika. Uchambuzi wao kuhusu hili ni huu: all reality is one, yani ukweli wote ni mmoja. Change is impossible, mabadiliko ni jambo lisilowezekana. And existence is timeless, na uwapo hauna mipaka, hauna ukomo wa muda. Waweza kudhani huenda mimi naorojoka tu baada ya kushiba mlo wa mchana. Hapana, si mawazo yangu haya. Ni dhana maarufu iliyozikamata vilivyo fahamu za wanafalsafa. Dhana hii iliasisiwa na mwanafalsafa mahiri wa kale aliyeishi yapata karne 6 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Mnazareti. Aliitwa Parmenides wa Elea.
Alizaliwa huko Magna katika Ugiriki ya kale. Dhana yake hii ilipenya katika mioyo ya wanafalsafa wote wakubwa na kufanya kazi kama kasumba ndani ya fahamu zao. Nadhani umeshawahi kusikia kuhusu Socrates, Plato, Aristotle, Spinoza, Nietzsche na Heidegger, ambayo ni majina makubwa mno katika ulimwengu wa falsafa. Basi hawa wote kwake ni cha mtoto, hawa ni wafuasi tu. Falsafa za huyu Parmenides ina kauli mbiu yake, whatever is is and what is not can never be, kwamba chochote kilichopo kipo na ambacho hakipo hakiwezi kuwepo tena. Ukikumbana na waumini wa falsafa hii usishangae ukaambiwa kwamba dunia ni mtu mmoja tu na ambaye ndiye wewe mwenyewe na vyote uvionavyo ni matokeo ya uwepo wako tu. Kwani ukifumba macho utaviona? Ukiziba masikio utavisikia? Ni uwepo gani huo unaohitaji masharti lukuki na milango kadha ya ufahamu ili kuuthibitisha? Kwa mavyombo haya ya kifalsafa, maana ya kidunia niliyoipepesa katika mistari ya maelezo ya wanasayansi hapa imeyabisika. Kichwa changu hiki cha panzi na elimu yangu hii ya ngumbaru, ambayo kwayo tamthilia ya Juni hadithi ya Juma na Roza, huenda nitachizika. Nahisi kwamba kuendelea kupekenyua ilipo maana hasa ya dunia kupitia falsafa kunahitaji ujasiri wa siafu anayejaribu kuvuka mto kwa kutumia daraja lililofanywa na maiti ya siafu wenzake waliopoteza maisha katika harakati za kuvuka mto huo huo. Hata hivyo sikomi, nyie si mbishi bwana. Tafakuri yangu finyu inanipa ibra moja. Nagundua kwamba wanasayansi wanapozungumzia dunia humaanisha sayari iitwayo ardhi. Kwa Kiingereza ardhi ni earth. Wanafalsafa kwao dunia ni uwepo wa maisha na ukweli wake. Ona hapo tayari lugha gongana, bado nang'ang'ania kutafiti dunia ni nini. Hapa natanabai sasa. Kumbe lugha nayo ni hikima, na inasemekana kuwa lugha zote duniani zilishushwa na Allah. Katika uchambuzi wa neno la world la Kiingereza pia humaanisha dunia. Imeandikwa hivi: neno la Kiingereza world limetokana na maneno mawili world, yani world, ambalo maana yake ni muunganiko wa well, yani mtu, na eld, zama. World ina maana ya zama za mtu, na hii ndiyo maana inayopatikana katika lugha zote za Kizungu. Wereld Kijerumani cha kale, Wereld Kidachi cha kale, Verold Kinorwe cha kale na kadhalika. Kumbe katika lugha hizi dunia ni maisha ya mtu. Katika lugha ya Kiarabu ambayo ni mama ya lugha zote, adunia humaanisha shay'un qaruba, yaani kitu kilicho karibu. Hivyo kwa mujibu huu ni chochote kilicho karibu sana na mtu. Dunia hutokana na mzizi wa neno danaa, neno ambalo humaanisha kushusha, kukaribia na pia kijacho mwanzoni. Dunia pia katika lugha hii huashiria maisha ya kimwili na maridhawa yake. Ukitazama sana katika falsafa ya Islam waweza kupambanukiwa kuwa dunia sio ila ni chanzo tu cha maisha, tena si kitu chenye thamani sana, ni kama kituo cha safari ndefu iliyo mbele yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kuwa adunia mazra'atul akhira, dunia ni konde tu la akhira. Kwa hiyo kumbe hatujafika mjini, dunia ni konde tu, na kondeni pana kazi ngumu. Ndio maana asilimia yake 71 ni maji haswa, tupate kumwagilia mapando yetu ili baadaye tuje kuvuna tulichopanda. Sijui kama tumeshapanda au la. Hata kwa Wabudha dunia ni ile jamii inayoishi ardhini, lakini pia huashiria maridhawa yote ayapatayo mja katika uhai wake, ikiwamo ukwasi, ukuba, raha na karaha, afya na maradhi, na hata amani na vita. Hiyo ndiyo dunia. Lakini pia wanasema hii ni njia tu ya kuelekea kwenye Vishnu Avatar, yaani mdhihiriko wa Mungu. Falsafa ya kibiblia inatunasihi kwamba dunia si kao la salama, kwani ni kao ambalo mwanadamu alitupwa humo baada ya wahenga wake kuzingua huko kwenye hadhara tukufu ya Muumba, na hivyo maisha yake mazima ya dunia ni sawa na papatu papatu yake katika harakati za kujaribu kujinusuru ili afanikiwe kujipenyeza tena ndani ya lile geto alilochomolewa. Kweli bwana, dunia si salama. Ni ugenini, lakini panadanganya. Ukishushwa tu hapa duniani unalia. Je, pazuri hapa? Lakini baada ya kupazoea kidogo unapang'ang'ania na kuogopa kupatoka. Mwanadamu anafanya kila bidii aendelee kubaki duniani kwa moyo wake wote, kwa akili yake yote na kwa nguvu zake zote, anapambana kwa ajili ya dunia. Ni busara hii? Ingawa hatima yake ni hii ya kwamba lazima afe, lakini mwanadamu kwa kupupia ladha za dunia ameshasahaulishwa na hawazi hata kidogo juu ya mwisho huo wa lazima kwake. Nakumbuka sana ule mshangao wa Sir William Shakespeare aliposema, "Of all the wonders that I have seen, the most stranger is that man should fear death, a necessary end which it will come when it will come." Yaani, katika maajabu yote niliyopata kuyashuhudia, la kushangaza zaidi ni kwamba mwanadamu anaogopa kifo ambao ni mwisho wa lazima kutokea pale itakapobidi utokee. Dunia kaa la moto liwakalo likazima. Dunia ina majuto isikughuri mtima, na dunia ni mapito, hadhari usije kwama. Si mwingine ni yule yule msasi wako wa hekima, Abdullah Hamisi Mbanga. Maa salam.